Hujambo mtazamaji wa kwangu, basi natumai kwamba popote ambapo ulipo basi uko sawa kama vile mimi niko sawa. Na leo basi katika mahojiano ya leo, kama nilivyokueleza, basi kila mtu ako na kazi yake. Tutakuwa basi tunajua mwanadada wetu basi ni kazi ipi anaifanya na haswa yeye ni changamoto zipi anazipitia kama mwanadada. Na maisha ya sasa Kenya basi yameanza kudorora kwa namna moja au nyingine. Yeye hufanya vipi basi na akaweze kupata kitu angalau cha kujikidhi kimaisha ili akaweze kuendelea. Ungana nami hadi tamati, naitwa Kiongozi. Hujambo mwanadada, ukaweze kutueleza haswa unaitwa nani na kazi yako. Tunaona unafanya kazi nzuri, ukaweze kutueleza basi. Kwanza tukaanze na majina, unaitwa nani?
Faith.
Unaitwa Faith, ha? Faith, unaona bwana unafanya kazi mzuri hapa, unauza screen protector, tunaona sim covers. Hii kazi umefanya kwa muda wa miaka ngapi hivi?
Miaka 2.
Miaka 2 hivyo. Na kuna changamoto ambazo wewe unaweza kuwa unazipitia hapa na pale. Kuna changamoto sio? Na zile changamoto basi kwa manufaa ya mtazamaji ambaye anakusikiza sana na yule ambaye anakutazama ni yapi?
Changamoto moja ni jua. Jua ni kali.
Aha.
Ya pili makanjo wanasumbua.
Kanjo. Aha. Sa tunamaanisha kwamba wakati unafungua biashara yako ama unaanza kazi yako, unaona kanjo anafika, wanakusumbua, wanabeba vitu zako, stock yako pia inaenda. Na sasa wito kwa serikali, kwa vile kuna sasa hivi viongozi ambao wanakutazama, wito wako kwa serikali ni upi ili angalau wakaweze kuwasikiza nyinyi wale ambao mnafanya biashara ya chini kabisa ili kujikidhi kimaisha?
Wito wangu tu ni kutupanga kama ni kutoa kitu kidogo. Like, kwa siku tunaweza toa 30 bob, alafu mtu asifurushwe, akae kwa biashara yake.
Inamaanisha watafutie mbinu mbadala angalau ya nyinyi mkuwe mkitumia, ndio ndiposa msije kufurushwa pahala mnafanyia biashara zenu, au unamaanisha vipi?
Eh, hivyo sasa watafute mbinu yoyote wanaweza fanya. Hata kama ni kutoa kitu kidogo kwa siku ili upate mtu afurushwe kwa biashara yake. Eh.
Tunapata kwamba wewe unalipa kodi lakini bado unafurushwa, na hiyo kodi basi unalipa kutokana na vitu ambazo unauza. Hiyo wewe unaichukulia vipi?
Kodi tunalipa kupitia kwa vitu tunanunua lakini pia hawazingatii kwa watu tunauza huku nje. Kwa hivyo ombi letu ni waangalie tu waone vile wanaweza tupanga, watupangishe, upate mtu hafurushwi, waeke mbinu fulani ili upate mtu akiweka kazi yake hakuna mwenye anaweza kutoa anapofanya kazi.
Sawa sawa. Natumai kwamba ombi lako litakuwa linasikizwa na wananchi na pia kutatuliwa kiundani, ndiposa viongozi wetu ambao wapo kwa sasa wakaweze kutuhurumia ama basi wakaweze kutupatia mbinu mbadala ya sisi kufanya biashara yetu, ndiposa tusije kusumbuliwa na wale vijana wa kaunti wanaitwa kanjo. Sasa kwa manufaa yako, kwa vile hii pia ni kazi yako ambayo unafanya, watu wanaweza kupata vipi na ndiposa wakaweze kuchukua bidhaa zako?
Wanaweza nipata kwa simu, WhatsApp, Facebook, kuna wall, so wanaweza nipata pale, nimeweka namba, wanaweza nipigia simu, alafu naweza deliver yoyote mtu ana.
Ndio. Wewe mwenyewe unaweza fanya delivery?
Eh, mimi mwenyewe naweza fanya delivery, kama mtu ako tuseme town ama wapi, akishapiga tu simu hivyo namdelivia nampelekea kule.
Aha. Ewa. Sawa sawa. Basi ili yule mtu ambaye ama yule mnunuzi ambaye atakuwa anakutaka ama anataka vitu zako, basi ukaweze kutueleza anaweza kupata kama nani pale katika mitandao ya kijamii.
Katika mtandao wa Facebook wanaweza nipata na jina Caroline Keshi, nimefungua page kule na kuna namba yangu huko pia, so wanaweza nipigia simu alafu nikamdelivia yenye anataka.
Ndio. Sawa sawa. Natumai mtazamaji wa kwangu, basi hivyo ndivyo dadangu anasema. Pia kuna vile ambavyo wanapitia changamoto za hapa na pale, na basi wito kwa serikali ni kwamba serikali ikaweze kuingilia kati kwa biashara zao, angalau wakaweze kupata mambo vile ambavyo inapaswa kuwa. Mimi naitwa Kiongozi, tukutane muda ujao.